Hii ni Amka na Jamvi, Jumatano ya Machi 13, 2019. Mimi ni Kasidi Fulgence. Nikushukuru wewe ambaye uko na mimi sasa hivi tunaungana katika udondozi wa magazeti. Na magazeti ya leo nilionayo ni pamoja na gazeti Jamvi la Habari, Majira, Nipashe, lakini bila usahau Mtanzania. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari hii leo, lenyewe habari kubwa iliyojitokeza katika ukurasa wa mbele ni hii inayosema trilioni 33 kuipamba bajeti 2019 2020. Lakini Waziri Mpango asema uchumi uko imara, atoa mwelekeo wa nchi na vipaumbele kwa taifa ili kuzidi kuchochea uchumi. Viwanda, kilimo, madini, gesi asilia, reli, umeme, maji, elimu, afya, bandari, viwanja vya ndege kuboresha zaidi. Ni habari ambayo utaisoma katika gazeti lako la Jamvi la Habari ukurasa wa pili. Waziri Biteko azipa changamoto nchi maziwa makuu. Habari hii utaisoma kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti lako Jamvi la Habari. Hoteli ya kitalii Ilboru yateketea kwa moto, habari ambayo utaiona katika ukurasa wa tano. Lakini Maalim Seif aweweseka, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili. Tukigeukia katika ukurasa wa nyuma ambako tunakutana na habari za michezo na burudani wa gazeti hili la Jamvi. Hii ni Jamvi Sports. Wachezaji Simba sasa ni kuwashinda AC Vita tu, ndivyo ninavyoandika. Azam yajipanga kunyakua pointi tatu dhidi ya Singida United, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 21, na katika ukurasa wa 20 utakutana na habari ambayo inahusu veterani na golikipa wa Simba Mohamed Mwameja akisema Simba wasikubali kuruhusu makosa katika mchezo wao dhidi ya AC Vita. Ihefu Sport Club yapanda daraja la kwanza, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili Jamvi la Habari. Lakini katika habari za kimichezo kimataifa limeandika Zidane arudi Real Madrid, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 23. Lakini usiache kupata nakala yako ya gazeti hili la Jamvi la Habari hii leo, likiwa limebeba muonekano huu katika ukurasa wa mbele na likiwa limebeba muonekano huu pia katika ukurasa wa nyuma. Unaweza kulisoma gazeti hili Jamvi la Habari pia kwa kupakua application ya Dondosha na ukalisoma online kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho. Lakini unaweza kuingia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Jamvi la Habari upande wa Instagram na Jamvi Habari kwenye upande wa Facebook. Nikiachana na gazeti hili Jamvi la Habari na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, likiwa linaandika habari kubwa, Maalim Seif Lipumba wazidi kutoana jasho. Mmoja atembea na nakala ya katazo la mkutano, mwingine aendesha mkutano licha ya amri ya polisi. Naibu msajili ahudhuria, atoa neno. Habari hii utaisoma kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili Majira, gazeti huru la kila siku. Serikali yataja vipaumbele kwa bajeti ya mwaka 2019 2020, utaisoma katika ukurasa wa 4. Spika Majaliwa awakaribisha Mbowe Matiko bungeni, utaisoma kwenye ukurasa wa 4 pia. Lakini Mgongolwa awapokea wanachadema 100 Iringa mjini, ndivyo linavyoandika. Mahakama yaendeshwa kwa video conference. Habari hii pia utaisoma katika ukurasa wa 3. Tugeukie kwenye ukurasa wa michezo, gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni inayosema Simba watua kwa hasira kuivaa AC Vita Taifa, wachezaji watamba kulipiza kisasi. Lakini katika upande wa burudani limeandika Dudubaya wataka Wakristo kufanya ibada. Habari hiyo utaisoma kwenye ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Majira. Na michezo kimataifa, Yanga yazidi kuivutia kasi Lipuli. Na michezo kimataifa limeandika Zidane, nimerudi Madrid, najua nilikosea wapi, ndivyo linavyoandika. Nikiweka kando gazeti la Majira na kamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, lenyewe likiwa limeandika habari kubwa kwenye ukurasa wake wa mbele ni bajeti ya uchaguzi, habari ambayo imejitokeza kwenye ukurasa wa 4, utaisoma zaidi. Bajeti 2019 2020, matumizi ya serikali, fedha za maendeleo, ndivyo linavyoandika. Lakini pia polisi wazuia waruhusu mkutano CUF Lipumba, ukurasa wa 4 wa gazeti hili Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tukiachana na habari hizi za ukurasa wa mbele, tugeukie kwenye ukurasa wa nyuma, habari za michezo. Aussems, iwe jua iwe mvua tutashinda. Kocha wa Simba huyu akizungumza kuelekea mchezo huo kati ya Simba Sports Club wa Msimbazi na AC Vita kutoka DRC Congo. Yanga wamlilia Rais Magufuli, wamemlilia kwa jambo gani? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu upate kusoma zaidi. Tukiangalia katika upande wa burudani tunakutana na Habari inayosema Kashinde awapa somo warembo Bongo, habari ambayo utaisoma kwenye ukurasa wa 21 gazeti la Mtanzania, kumradhi, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ndio niko sahihi mtazamaji. Nikiachana na gazeti hilo, tuhitimishe basi kwa kuangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa iliyojitokeza, uchaguzi matumizi kugharimu trilioni 21 ni sura ya bajeti ya 2019-2020. Serikali yapanga kukusanya trilioni 31.1 kutoka vyanzo vya mapato, limeandika hivyo katika ukurasa wa pili, utaipata habari hiyo kwa kina kabisa. Habari nyingine ni hii inayosema Mbowe Matiko wawa kivutio mjengoni, sababu za tajwa talaka kupaa. Habari hii utaisoma kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tugeukie katika ukurasa wa michezo likiwa limeandika Yanga kuifuata Lipuli na rekodi. Mwadila asema morali walionayo ni kuipiga tu, ajivunia maelekezo ya Zahera, ndivyo linavyoandika. Na katika upande wa michezo kimataifa limeandikwa Salah kujitoa sadaka UEFA, Liverpool itwae EPL, ndivyo linavyoandika. Sababu Mourinho kutoswa Madrid hizi hapa. Sasa pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii uzipate habari hizi za kitaifa, michezo, lakini pia za kisiasa na hata kiuchumi zilizojitokeza kwa siku hii ya leo. Nikushukuru mtazamaji wangu kwa kutumia muda wako vizuri tangu tulipoanza udondozi siku ya leo mpaka tunapohitimisha. Mimi ni Kasidi Fulgence, tulikuwa pamoja, nikutakie wakati uliokuwa mwema.